Sana majira haya, fungue ile Matendo ya Mitume sura ya 26, tasoma mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Lakini inuka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na ya wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Haleluya! Punga mikono yako hiyo miwili Mungu aliyokupa kama nampenda Yesu wa Nazareti. Ujumbe wangu jioni ya leo, acha nguvu za shetani, mwelekee Mungu aliyekuumba. Acha nguvu za shetani, bali kumwelekea Mungu aliyekuumba. Shetani anaendesha watu wasomi na wasiosoma, wanaosali kwenye dini zao na ambao hawasali, maana ni nguvu ndani ya mioyo ya wanadamu. Anaendesha matajiri na maskini, wamama kwa wababa, vijana kwa mabinti, hata wanaosema Bwana asifiwe, ndani ya mioyo yao kuna nguvu ya shetani anawaendesha, ila mdomoni wanasema Bwana asifiwe. Mungu akusaidie wewe unayenisikia jioni ya leo kuelewa Bwana anachotaka ndani yako. Acha nguvu za shetani, mwelekee Mungu aliyekuumba. Na kila mmoja anayetembea na nguvu za shetani yuko chini ya nguvu za giza. Kila leo hizo nguvu zinamwendesha, kaloge, katukane, kagombane, kaibe, sengenya, sema uongo, tenda hila. Ndio nguvu iko ndani ya moyo wako, na moyo wako ni shahidi. Nguvu inayokuendesha mwanadamu ni nguvu ya nani? Unaenda kutenda yasiyokupasa na unaishi kwa matendo ya sheria. Ni mzinzi anajifanya sio mzinzi. Nguvu ya uzinzi imo ndani mwake. Kwani nimezini? Umenikuta wapi? Sheria haitakuokoa. Yupo shahidi mwaminifu wa maisha ya mwanadamu. Na aliye hai leo, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe, atoke kwenye nguvu za shetani, amwelekee Mungu aliyemuumba katika roho. Na nena habari za huyo mwanaume Yeye hayupo kwenye matendo ya sheria. Kija kwake hutaishi kwa sheria kama hivyo ulivyo. Watu wanasema Yesu ni Bwana mdomoni, wanaishi kwa matendo ya sheria. Bado ni mchawi, yuko chini ya nguvu za uchawi, ana mapepo ya utambuzi. Wakati mwingine anaweza kumwambia mtu, wewe naona mbona una shida kwako, nimeona hivi na hivi, Bwana amenifunulia. Wakati Bwana hana, ana nguvu za giza, ana mafunuo ya kuzimu. Yuko leo milele. Ukikubali kutubu na kugeuka mwanadamu, tamwelekea Baba wa roho. Kuishi na Mungu sio mafunuo. Kuwa na Mungu sio kuwa na pepo za utambuzi. Kuwa na Mungu sio kuona mambo mbalimbali rohoni. Kuwa na Mungu ni kuwa na neno la Mungu moyoni, ukaacha dhambi. Toba yako iambatane na matendo. Walikuwa na logo na acha kuroga. Walikuwa mwongo na acha uongo. Walikuwa mzinzi mahalo na wapa talaka. Mimi nimeokoa, sitaki wala tena. Mle ndani ya moyo inaingia hali ya kuchukia uovu. Huyu mtu ndiye ameokoka, anaanza kumcha Bwana. Sio hivyo ulivyo wewe. Pepo za utambuzi zimewaaminisha wengi, na walokole wengi wako humo, wananena kwa lugha, kumbe ni pepo zinanena. Anatoka kunena tena na hawala, anatoka tena kunena yuko kugombana. Huyo sio Mungu ndani mwako. Namna leo aliacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana, anaondoa mambo ya kale. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, naingia mapya. Acha nguvu za shetani hizo nazo hizo, na moyo wako ni shahidi. Una mme ndani kununa, mama ana ni manguvu, unanuna siku uongee, unadhani mdomoni umeweka sumu. Ameniuzi. Anaanza shetani kuongea ndani mwako, si nguvu imo humo na unaijua. Achana naye na kubabaisha nini? Unakutana na wale wenzio ponzi na hali boji sana, mme naye akubabaishe nini? Kwani mme ni baba yako? Tafuta na wewe pembeni, kibeba ndoo beba na dumu. Ndivyo ulivyo malaya wewe, unakuwa na kadumu pembeni, na yule wa pembeni ndio akutunza, anakupa na mahitaji lotion, hilo jikoboe. Dhambi juu ya dhambi mwanadamu, mpaka lini maisha hayo? Geuka leo, yupo aliye haweza kukuokoa kukata kiu ya dhambi, kamwelekea Baba Muumbaji. Tunaacha masagala sagala, tunakuwa na mume mmoja, tunampenda huyo huyo tu. Huwezi ukapenda mume mwingine. Hata kikutongoza mwingine, uliacha nguvu za shetani, umemwelekea Mungu, unasema wewe nina mume mzuri, nampenda, hakuna mume mwingine duniani, ni huyo mzuri nimpendaye, Mungu aliyenipa. Wewe umewahi kusema hivyo wewe? Kama sio umalaya humo. Hata kama ni mama naitwa Anastasia, na akikiita mama shikamoo, nimekuzaa mimi. Umalaya, kuna nguvu humo ndani. Baba mtu na familia na watoto nyumbani anamuita baba, kule anaitwa buzi. Kuna nguvu imepita buzi langu. Utachunga mpaka lini? Umebaki kusali tu, lakini unaishi na nguvu za shetani. Tena wamekuweka kwenye chupa. Sumbawanga wanaenda kwa waganga kwa hela zako kutengeneza mwenyewe. Namna nalio ile haweza kukuokoa ukawa salama baba. Akiingia Yesu mahali unawapa talaka, unamwambia tawala uliokuwa unatembea naye tena, unampigia simu na kuweka laundi spika, ukishaokoka unasema nina mke mrembo mzuri Mungu aliyenipa. Malaya wewe, mwisho leo na mimi peupe taa kunalipa kwamba nina mke wangu, ushachukua fahamu zangu, nimerudi kwenye ndoa yangu, nimerudi kwa mke wangu, na ufahamu umekaa vizuri. Maana hivyo natembea kichwa chini miguu juu. Ulishachanganywa na nguvu za shetani, umetengenezwa kwenye njia panda za njia na kwenye makaburi. Mtu ana mke ni kama hana mke, akifika nyumbani mke ni kama kibatari, akimwangalia mbona nanuka, mama watu wameoga, asema nanuka. Umetengenezwa wewe. Njoo kwa Yesu uokolewe, ukawe salama Bwana, toke kwenye nguvu za shetani, umwelekee Baba wa roho. Alisema wawili watakuwa mwili mmoja na kwa nia moja. Moja jumlisha moja ni mbili, lakini kwa Mungu ni moja. Geuka leo baba, okolewa. Acha umalaya ulio nao, acha uzinzi ulio nao.
Utachunwa, alafu baada ya kazi hiyo mbovu ya shetani utadumbukia jehanamu. Ni hasara mara mbili. Unaibiwa hela, itakupa magonjwa. Hawezi akawa naye mmoja. Hilo ni dukani, ni chuma ulete. Haiwezekani uwe mmoja, maana ni biashara. Saa hizi wanadamu wamekataa kuuza karanga, wanajiuza wenyewe. Niko hapa mimi, angalia mimi vitumbua, ni kazi. Hawavai gauni kama ya kwangu hivi, wanachukua madeni pia, anafunga kabisa, kanani kako hivi, unadhani uko kwenye mfuko, ili angalia ni vibama, vitumbua, maandazi. Ndio maisha ulio nayo. Utapona bila Yesu wewe? Ni mkuta mmoja amevaa kasuali na hapa hapa, nikasema sasa wewe hivi kweli hivi? Haya, umesema saa hizi ujianike hivi, uonekane hivi, ukoje na huku ukoje? Wote njiani hao wakufuata, utawaweza? Toka kwenye uovu ulionao, toka kwenye umalaya, acha kuwa deni mwanadamu, geuka, tubu, acha uovu ulionao. Hawataki nguo zenye heshima, mpaka waonyeshe hipisi zimekaeje shepu zake, akitembea anajitikisa. Kuna kijana mmoja mpaka nimemhurumia, amebeba kabinti kamevaa hiyo hiyo, kamekaa hivi, kakashuka kwenye bodaboda, bodaboda ameshashuka, amesahau kuendesha bodaboda. Ha, ha, ha. Anaondoka, kanamfuata na kwa ile, akasema bodaboda watu mtawamaliza. Wangapi wa kufuata hivyo binti? Makuwa mbwa alivyovaa tu, wanaanza kutamani shepu zile, maana amekuwa kama vitumbua kwenye deli, anatamanisha. Umalaya wa mpaka lini? Na dini nayo unabeba na Biblia nyeusi, bado ni malaya. Toka, acha uovu ulionao, toka kwenye dhambi mwanadamu, acha nguvu za ibilisi, mwelekee Mungu aliyekuumba. Wana fashion, wazinzi wana mafunuo yao, wachawi wana mafunuo yao, waongo na wenyewe vivyo hivyo. Kila section shetani aliyoweka wana mafunuo. Huwezi ukamkuta mzinzi avae nguo zenye heshima, yaani kabisa anaambiwa hii sasa utaonekaneje? Huna mvuto. Ndio mambo yako ulionayo. Macho hawaangalii kama mimi ninavyoangalia hivi mhubiri. Sijui ana dawa gani, anaanza kukwapua macho. Yaani mamalaya. Mimi nidhani wanarembwaga wenyewe, kumbe kuna madawa. Unayajua nao wanayatumieje? Wanayanunua hapo, akianza kimwona kijana tu macho mengine. Pepo zimejaa humo. Yuko Yesu leo, akiingia ndani ya moyo wako, binti utakuwa salama, kijana utakuwa salama, utatoka kwenye nguvu za ibilisi, tamwelekea Baba wa roho, kwake ndiye salama yetu Bwana. Tuko salama roho na mwili kwa Yesu wa Nazareti. Sio kama wao hivyo ulivyo. Ana dini analoga. Na wenyewe wachawi wana mafunuo yao. Na section zao. Anaweza kukodoa hivi, mtu akodoa macho ndio analoga hivi. Na mwenzake wanafahamiana huko huko rohoni. Hata jiite mlokole mchawi, hajageuka kwa acha nguvu za ibilisi, bado kanisani ataloga. Anakaa kwenye uwakala, kichodoa hivi macho yuko kushika wengine fahamu. Toka kwenye huo uovu ulionao. Utaroga mpaka lini umajani mwanadamu? Niendee pendo la Mungu leo. Acha hizo nguvu za ibilisi. Hizo nguvu sio zako. Mchawi ni shetani, ameweka uchawi ndani mwako. Ndio mlogi, ndio muuaji, anaitwa baba wa huo uongo. Amewaigiza watu, wanakaa kwake, wanafanya kazi zake, lakini mdomoni Bwana asifiwe, cha kutumaini sina. Mbona usiku kwa kwenye vikao vya wachawi? Cha kutumainia nini? Unatoa na hoja ukae, mimi naona kwenye anga hili kaka tunachafuliwa. Una anga wewe? Wewe si ndio chafua anga cha anga. Na neno lio Mwenyezi mbingu na nchi anahitaji roho yako. Toba, acha uchawi ulionao. Wachawi wanadharau, eti anga ni lao. Mayumba nini watasimizi una? Jongo unajua gharama? Yaani Mungu aliyewaumba mpaka pumzi ni yao. Na anga hili ni la Mungu. Ameweka msingi wa dunia, hakuna mchawi anayejua msingi wa dunia uko wapi. Mkono wa Mungu muumbaji amezitanda mbingu hizi, akiamuru mawingu yanatii. Mchawi anasema anga letu linachafuliwa. Umeumba lini? Tuone umba la kwako. Badilisha basi hata ziwa hilo liwe nchi kavu. Huna uwezo wote. Mbona huko unaroga kiwa una viganja vitano? Weka saba. Macho msiwe nayo mawili, wekeni manne ya kwenu. Kaa ukatubu, acha uovu ulio nao.
Toka kwenye uchawi leo. Wana kiburi, yaani wanajiona kama bouncer, maana anaweza kumchezea mtu afu amuoni. Anakuja anamuingizia kidole hivi kwenye mkono, kwenye jicho hapa, anamwangalia cheka, pole, umefanyaje? Wewe kuna mtoto kameingia nini? Kama mtoto wapi na mwenyewe? Tobu, acha ulogi. Acha kazi hizo mbovu. Utamtesa mwenzio na wewe mwanadamu kama yeye. Mungu ametuumba ufanye hayo. Geuka, acha njia mbaya hizo. Acha kazi za shetani. Anavyoongea mdomoni anayotenda ni mengine. Wamejaa hila. Pole, ngoja nikuangalie. Labda kameingia kamdudu. Anaweza kupindua na. Kumbe anavyofanya hivi ndani loga kabisa liwe lekundu. Acha hizo kazi mbovu. Kuna mshahara mbele yako. Usipotubu na kuacha, uko mshahara. Amesema macho yake yamefumbuka. Anaangalia njia zote za wanadamu ili amlipe kila mmoja sawa na njia zake na matunda ya matendo yake. Loga sana unailoga. Loga hata mchana peupe ili ukaungue ukapate mshahara wa jehena. Mzinzi usipokubali kuacha uzinzi, zini sana kama mbwa, ukaungue halali. Mtakatifu jitakase sana ili ukazione mbingu za Baba, maana umeamua kumwona Mungu wa mbinguni. Chagua leo uko wapi? Kote kote wapo. Bwana asifiwe, anataka na huku bado Bwana huyo hana, amekataa kumwelekea yeye. Tubu, acha uovu na matendo ya matendo kutubu. Hasara ya toba nyingine mdomoni we Bwana Mwokozi, anaenda kuroga tena. Ni toba hiyo? Mbona na mambo yale yale? Amesema kutubu kwao kuambatane pamoja na matendo yao. Kwa matendo yako sawa na toba. Baba ni rehemu. Baba anatoka hapo tena yuko kuroga. Tenda ya madhara wengine, kwa kusengenya, kusema uongo, yuko na hawala tena. Ni toba hiyo? Geuka mwanadamu leo. Acha kiburi ulicho nacho. Acha nguvu za ibilisi. Shetani anaendesha watu, angalisha mchungaji wala askofu, hana mtume wala nani, shetani. Ili mradi mtu hana Yesu moyoni, atamtumia kazi zake, atafanya zote, anabaki Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, tupendane tu, Bwana ni mwema. Yeye mwenyewe ana miungu. Geuka mtu wa Mungu, acha kazi za shetani, acha miungu uliyoibeba hiyo. Geuka wewe kwa muumba wako. Aliacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe. Ache dhambi, ache mabaya, ache umalaya. Mbona bado wewe malaya? Na mimi nasali. Yeye niambia, kwani unadhani utakatifu kwa kwenye mavazi? Ha? Kwa hiyo hii uliyovaa imetoka wapi? Si moyoni. Mtu amevaa kamini kaumwa, sikwambie utakatifu wako kwenye mavazi. Na hizi mapaji unaonyesha ya nini? Si mavazi ya makahaba. Na hii nguo si imetoka moyoni, umenunua mwenyewe na unavaa mwenyewe. Sasa matendo yapi? Si haya matendo tena? Haya ndio matendo. Inama na hiyo mimi sasa. Mara fanya hivi, anashuka inama. Akikaa kwenye ice, amebeba kaleso, unabandika nini? Tupa huko. Nikutana na binti moja ameshona kako humu, anakaa anafanya hivi. Wewe itaenda wapi? Imeishia humo humo. Si umeshona mwenyewe. Nguvu za shetani kama zinamwendesha mtu, yaani anaona yale anayoendea, hapo akiona aibu, nitafute labda nama nikajificha nisionekane. Uko peupe namna nalio haliacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Geuka mama leo, geuka kijana leo, geuka baba leo, acha njia mbovu, acha kazi mbovu ulizo nazo, utakuwa salama. Tumesoma Matendo ya Mitume hiyo 26:12. Sauli alikutana na huyu mwanaume aliye hai, yaani safarini anaenda kuangamiza watumishi wa Mungu Dameski. Mle moyoni ameazimia kwenda kutenda mabaya. Bwana akamtokea, anasema nuru ikaangaza. Ilivyoangaza ile nuru, akasikia sauti inaita Sauli, Sauli. Akageuka, nani huyo anayeniita? Kama wewe hivyo naitwa, unajua ni mambo gani ulionayo, nguvu za shetani zinavyokuendesha. Yeye aliambiwa hivyo, Sauli, Sauli. Akageuka, nani Bwana? Mwingine hata akisikia injili hageuki. Utapona wewe. Ameshupaza shingo kuroga, ameshupaza shingo kuzini, Anaendelea kuteta. Hata saa hizi injili inahubiriwa, yeye anatenda dhambi tena. Eti anageuka huyo, atapona huyo, hata nuru anaiona, hata kuacha giza. Sauli aliposikia sauti aligeuka. Sikilize hii sauti inayoniita. Ni nani Bwana? Anasema ni mimi Yesu wa Nazareti. Umeniuzi. Kula kugeuka ni kwamba ameahirisha mambo aliyokuwa anataka kuyafanya. Amegairi mabaya. Kwamba nilikuwa naenda kuua, nilikuwa naenda kuroga, naitwa niache. Kweli ni mimi. Ni mimi malaya. Hawala niliambia sitaki tena nguvu za shetani. Nataka nimwelekee huyu anayeniita. Aligeuka moyoni. Aligeuka rohoni. Usikie hii sauti inaniita mimi. Ndio mimi. Mimi ndio natembea na nguvu za shetani. Kumbe naambia nimwelekee Mungu, na alema lolo mashivi. Yaya lolo. Chaga lolo. Shetani ana masikio. Ndani ya moyo mwanadamu anachoamua, shetani anasikia. Hata Sauli alichoamua, shetani alielewa. Aliamua, nimeitwa tena na muzi Bwana, ni leo natubu kabisa. Sitaki tena kwenda kuua. Alikuwa na sitaki hawala tena leo. Kumbe haya ninayofanya ni manguvu ya shetani. Kumbe mimi nimemwelekea shetani, sio Mungu aliyeniumba. Akageuka. Nani Bwana? Yesu wa Nazareti. Yesu tena alienda msalabani. Umeniuzi. Wewe umeambiwa mara ngapi unamuuzi Mungu? Umegeuka wewe. Mbona umeshupaza shingo? Bado unaendelea kuroga. Unaendelea kuwa mwongo. Unaendelea kuwa mzinzi. Unaendelea kuwa msengenyaji. Unaona siku unaambiwa hayo ni mapepo. Maasi anakaa kifuani kwa wapumbavu. Wewe ni mpumbavu. Ameng'ang'ania kwa njoo kwa Yesu akutoe kwenye hayo, hata kugeuka. Ameshupaza shingo. Taendelea kuroga tu, hakuna anayeniona. Si umeonwa? Sauli aligeuka. Akagairi. Akasema naam Bwana, nimetambua na kujua. Mungu akikuta mtu anayesema naam, nimesema mimi niko tayari Bwana, huyo lazima aweke utumishi kwake. Lazima mtumie. Hawezi akakutumia bado uko kwenye nguvu za ibilisi. Mtu aliyekaa kwenye nguvu za shetani maana yake huko anatumika. Atakutumiaje Mungu? Nashangaa hata wahubiri wanajiita wahubiri, huku ni mwongo. Msengenyaji, mdhulumaji, ana madeni, ana miungu. Saa hizi ndio wengi wahubiri wana miungu ya hela. Hawajaitwa na Mungu, ule utumishi ni wao tu wa miungu yao. Pokea gari, pokea muujiza, pokea. Yaani mwanadamu anatakiwa apokee gari, apokee Yesu aondoe dhambi. Ageuke mwanadamu, aache nguvu za shetani, amwelekee Mungu aliyemuumba. Sikiza kinachosema sasa. Pokea. Geuka ndugu yangu. Acha hayo unayopokea kwenye TV hayo. Acha hayo mafuta uliyoweka ndani mwako hayo. Hayana wokovu. Acha chumvi hizo unazotembea nazo, huo ni uganga. Geuka jioni ya leo. Yuko aliyekuumba yeye, tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Na yeye hana vitu, ana neno. Mbona wewe una mafuta mpako? Unajisiliba mafuta ya kufanyeje? Taweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Na hayo umeyapata wapi? Ni Mungu huyo. Na unanunua na hela. Yeye amesema tumepewa bure tutoe, hakuna gharama. Unaombewa bure. Wewe umepata wapi gharama hizo unauza? Yaani maji ya 500 mtu anunue 2000, 5000, zikikamatwa haki za wanadamu. Yuko aliyeacha ardhi na mbingu, mwelekee yeye. Tubu, acha uovu, acha kuibiwa. Kwa Yesu ni salama, anasamehe dhambi na kuponya magonjwa bure, bila gharama yoyote. Tunaponywa bure. Hata mimi niliombewa bure, na mimi nimefanya huduma kuombea watu bure, hakuna gharama. Acha nguvu za shetani. Alikuja mama mmoja ametoka wapi kule? Ametoka Shinyanga vijijini. Yaani miguu iko mieusi kama spika hii. Miguu mieusi hivi kabisa. Hapo anasema mchungaji, hii miguu ilianza chini na waka moto kwa chini. Alafu baadaye ameanza kuzunguka kwa waganga, waganga na waganga, waganga na waganga, wakifika wanachukua chuma ulete zao. Anasema ikaanza kupanda, ile miguu inapanda maumivu. Anafika hapa ilikuwa amefika huko. Tena hata mzungu alikuja kwa mganga. Ila Yesu mzuri Bwana.
Ametoka huko toka Shinyanga vijijini, amekuja kwa mganga Mwamanga. Anasema nimefika hapo nikatoa 30,000 nianze tiba. Ni mambo ya ajabu. Saa hizi hata wanaojiita wachungaji soja ni waganga na wao. Akatoa 30,000. Sasa akakumbuka na mama yake mdogo. Nikamsalimie mama, ametoka kwa mganga asalimie mama yake. Bahati nzuri afika kwa mama yake, mama yake anaabudu hapo. Mama na miguu inauma usiku na mchana, anasema inawaka moto yote. Hawezi kulala. Hapo akikaa hivi na wengine anaficha. Iko tofauti na wengine. Anaona aibu. Sio mchana sio usiku, inawaka moto. Mme ameugua miaka 3, mme amemkimbia. Sasa mama yake mdogo akasema twende ukaombea. Sasa kuombea watu. Nipone kuombea watu. Hamna. Akarudia tena, twende ukaombea. Kuna mmoja aliombewa akaleta na madawa tukachoma, amepona, twende. Siku moja kwenye mkutano kama huo ndio akaja. Anakuja miguu inawaka moto. Tumemaliza mkutano ndiye ananiambia mchungaji, miguu inawaka moto. Nimezunguka mno kwa waganga. Akasema kwa Yesu yote yeye ni salama salimini. Ukikubali kumpokea tu moyoni, ukaacha nguvu za shetani, lete na yale mamizizi na yale matunguli uliyopewa kwa waganga, tuyachome moto, ukamwelekea Mungu, anakuponya bure. Akasema madawa nimeacha huko Shinyanga. Ikasema kile ulichokiamini ukienda kule choma moto yote hayo, piga magoti. Baba, hakuna cha mafuta. Kauka mwanadamu, acha uovu. Kauka, rudi kwa Mungu aliyekuumba. Yeye anaweza yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana ukiamini. Yule mama alikuwa na msiba, baada ya kuombewa, kesho yake tena shanga, sisikii mama mdogo inawaka moto, nimepona kabisa. Na damu imeanza kutembea. Anakuja hapa kwa anacheka mwenyewe. Mchungaji, nimepona kabisa. Nimepona. Kadi anavyokuja miguu yote karudi hali ya kawaida kama wewe na mimi tulivyo miguu. Na neno leo, yeye ni salama yetu. Ukija kwake utakuwa salama salimini. Haipo sababu kuhangaika na waganga wa kienyeji. Kwanza wanaitwa waganga wa kienyeji. Usiwe na sababu ya kuhangaika na mara lete kuku mara mbuzi. Kwa Mungu hamna gharama. Shida ulionayo yeye anaiondoa bila gharama, sio kwa chumvi wala sabuni wala mafuta. Kwa jina la Yesu naweka mikono juu ya wagonjwa, anapata afya. Geuka leo mwanadamu, tobu, acha uovu ulionao, suluhisho ya maisha yako iko kwa Muumbaji. Ameondoka yule mama anacheka, yaani mume wangu akisikia nimepona atarudi. Alichukua mke mwingine, mchungaji akanikimbia. Sasa atasikia niko mzima atarudi kabisa. Kwa baba na nyie kwenye shida kukimbia wanawake, acheni hayo mambo. Tobu, acha uovu, tobu, acha umalaya. Anakuwa mzuri akiwa mzima tu, ametembea naye kwa ganga, amechoka, hela analiwa mno, kamtelekeza, amekimbia na mwingine mzima. Wewe unataka wazima tu, ugue na wewe ukatelekeze. Kauka, tubu, acha uovu, acha mabaya. Sauli aliposikia sauti anaitwa, aligeuka. Nani Bwana? Hata huyo mama alisikia sauti. Yule mama hakunyamaza kwa ndugu yake, twende ukaombe utapona kabisa. Akasikiliza hiyo sauti. Siku ya pili anaambiwa, asema twende nijaribu. Kwa Mungu hatujaribu, ni pure original, sio fake. Kwa Mungu wa Israeli ni Mungu muumbaji, anajua mishipa iliyoko ndani ya huo mwili na wingi wa damu, na kwa bahati mbaya hiyo damu amepeleka kwa waganga, mbaya sana. Mungu ameweka damu ndani ya mwili, unaenda kwa mganga cha, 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 na kuzindika. Kwa hiyo siko sawa wewe, si ni nguvu za shetani hizo? Anapunguza damu mwili, unakubaliana. Haya, toa shati nikuchanje na huku che, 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 che. Kwenye kitovu. Hamna aibu kwa waganga. Tena anapenda kukaa kwenye tugiza giza, wanachanja watu saa 4 mchana tu peupe. Anakaa kwenye tumiti tu nini, anachanja kwenye vijumba vyao. Toka kwenye nguvu za shetani, mwelekee Mungu leo, kwake ni salama salimini. Hatupunguzi damu kwa Yesu. Hili jina ni hatari, uweza wake ni ajabu. Hili jina lina heshima iliyo juu. Yaani mtu anapiga magoti anaombewa, alafu anapata uponyaji kwa njia ya imani. Hakuna kuchanja chanja chale kama wewe hivi. Maupewa mashaiti usiku wa manane, inuka bado ufanyeje? Ni tabu.
Ako ananiambia mtu mmoja, Mungu amezindika ni jumba, masharti sana anavue nguo zote, anazunguka nyumba yote uchi na watoto nao ndani. Kimaliza kuzunguka, chimba katikati ya sebuleni pale, hii dawa utaweka hapo, alafu uko uchi, unaenda namna hii ndio unaifukia. Shida tabu kwenye nguvu za shetani. Na wanadamu kama zezeta tu anatike, yuko uchi anatembea. Mpaka lini nguvu za shetani hizo? Wanafanya mambo ya ajabu. Hata mtu kama ana elimu, hakuna cha elimu kwa mganga. Wanapiga magoti, baba nimekuja nikusikilize. Utembee na nguvu za shetani za nini hizo? Huyo alivamiwa, ni nguvu za kuzimu. Yukaria kumbe aliye hai milele, hana mwanzo wala mwisho. Bwana ukija kwake utatembea na neno lake lililo hai. Ndani ya hilo neno ndio salama yetu, ndio ulinzi wetu, ndio uzima wetu. Ndani ya Yesu Kristo tuko salama, roho na mwili. Tunalindwa kwa neno, tunaponywa kwa neno, tunaendeshwa kwa neno, tunaishi, tunakwenda, tunapumua kwa neno. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua. Hakuna anayepumua kwa uwezo wake. Mbona bado anatembea na nguvu za shetani? Masharti magumu. Alivyokuwa ananiambia yule kijana mpaka nikashangaa. Na yuko unatekeleza. Mganga akikwambia lazima utekeleze. Usipotekeleza kuna wale anaweza kupiga hata simu, unaniletea ujinga. Unataka kuangamizwa. Kwa nini hujazingatia? Maana mapepo ya utambuzi yanaona kwamba kile hicho kuagiza umefanya au hujafanya, ninakufuatilia. Ndio maana watu wengi damu wameziacha kwa waganga, kwa hiyo waiwa huko kule. Na lazima afuatilie maisha yake. Kwa nini yuko kule rohoni? Hasa mtu anayeacha nguvu za shetani anamwelekea Mungu, nafsi yake naye inakuwa kwa Mungu. Maana rohoni yuko kwa nani? Wewe ukoje? Toka kwenye nguvu za shetani leo. Toka kwenye miungu leo. Toka kwenye mizimu ya ukoo. Ondoka kwenye uovu ulio nao. Hila chini kwa chini wachawi wanafanya, mawakala na maajenti wanatenda hila mbaya mno na kujiigiza. Tenzi za rohoni anaimba, cha kutumaini sina, anaimba na zenyewe, na kanisani yumo, anamwambia na mtu, mimi ni mtumishi wa Bwana. Unayeroga mtumishi wa Bwana wewe. Paulo aligeuka, aliacha nguvu za shetani. Bwana akasema nitakuweka uwe mtumishi wangu. Wewe umewekwa na nani? Ni mtumishi wa Bwana yupi? Mbona unaloga? Mbona muongo? Mbona una mizimu? Mbona pepo za utambuzi? Mbona tendea ila watu? Umebeba mambo ya shetani hapo, sema namtumikia Mungu yupi? Atakuhitaji wakati unatumika kule tena kwa shetani. Geuka, tubu, acha uovu ulio nao. Toka kwenye vifungo vya dhambi. Anamwambia Sauli, mimi nimekuita uwe mtumishi wangu, nitakuokoa wewe pamoja na taifa lako, na utakuwa ushuhuda. Haya mambo nayoyaona utawashuhudia wengine. Eti mtu afanye mambo ya shetani, utasema umeona mambo ya Mungu wakati uko pamoja na mambo ya shetani. Geuka mwanadamu, acha uovu ulio nao, acha mabaya, acha nguvu za shetani. Shetani amewatamia watu anawaendesha, hajawahi kuumba hata sisimizi, hata pumzi anayepumua huyo huyo mtu anayetembea na nguvu za shetani, pumzi ni ya Mungu. Ni mambo ya ajabu. Hata Mungu mbinguni anashangaa, unapumua pumzi yake au unatembea na nguvu za shetani. Bahati mbaya tunasema Bwana asifiwe. Yaani ni dhambi juu ya dhambi. Bwana yupi? Hey, nimeokoka. Umeokoka na hizi nguvu za nani hizi? Mbona kwa Mungu haupo? Mbona hubiri Injili? Mbona usemi kweli? Mbona hujaacha kuroga? Mbona una hila? Geuka leo, tubu leo, acha mabaya leo. Yesu yupo kuokoe salama. Ndugu zangu, dhambi ni mauti tu. Yaweza kuongea ndani mwako, yaweza kutumainishia. Ndio maana hata wanaologa wanaloga wana matumaini, hata wazinzi wanazini wana matumaini, hata wezi wana matumaini, hata wala rushwa na wafisadi serikalini wana matumaini. Lakini haya matumaini wanayo hayo hayatakuokoa, ni jehanamu ya moto milele. Na kaa kwenye matumaini yale, anacheka na furahi. Unacheka na saa yako kwenye mauti, hata kiiba na furahi. Hey, nimepata nafasi niwekeze, niwekeze. Sio wa hapa. Na unaweza ukaondoka siku yoyote. Ulivyoviiba vitakuwa vya nani? Ulivyofanya ufisadi, umejaza hela benki zitakuwa za nani? Wewe unaenda na furushi lako ukalipwe sawasawa na yale uliyoyatenda.
Maana anayajua Mungu na utaenda nalo. Kaa ukatubu, acha uovu, acha mabaya. Saizi wanaonea shauku hela watu. Akiambiwa hela hata kuiba yumo, akiambiwa hela hata kuzini yumo, akiambiwa hela kwenye uchawi yumo. Ukaroge pale, nenda kama hivi, pale pana moto pale, nenda ukazimisha ule moto, takupa hela. Wewe hela utanazo wapi nasi? Na hauzimishi moto, unalipuliwa wewe moto. Kaa ukatubu, acha uovu ulionao, toka kwenye uovu ulionao. Shina hili ni baya mno ya kupenda pesa. Nimeharibu wengi, wamemkana Mungu ndani ya mioyo yao. Pesa wanamwelekea shetani na nguvu zake, akimwambia hela tu anajitupia moto, yuko tayari vyovyote. Kwa hiyo usijitupia kwa Mungu, kaacha uovu. Kaa kwa mwanadamu, acha mabaya, acha uovu ulio nao. Na wachawi wengi wamepindua hata madhabahu za Mungu, wameharibu wachungaji waliokuwa na Mungu. Hawa hao mtandao yao hiyo hiyo ya Freemason ya kusema tutakufanikisha. Wanatembea hivi kwa hila, wamebeba nguvu za shetani, hawatuoni. Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa mchungaji, usipokuwa na macho anakupaka mafuta kila siku. Mtumishi, mtumishi, wamebeba na kuku, na kuku zenyewe zilishinda kuzimu, wamelala nayo kuzimu hiyo kuku. Kula supu mtumishi, kula supu, wamalize kumuondoa kwa Mungu. Acha kazi mbovu, toka kwenye mabaya mlionayo. Tutumike, tutumike kwa Bwana. Unaye Bwana, utumike. Watu wameondolewa, watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu kabisa wameondolewa kwa Mungu kwa ajili ya nguvu za shetani zinatenda kazi ndani ya mioyo ya wanadamu. Mawakala na wachawi wanatenda kazi kwa hila, wanafanya hivi. Bwana ni mwema. Bwana umekutana naye wapi? Huno unaloga. Bwana yupi? Utatenda hila hizo mpaka lini? Utatenda mpaka lini? Ulikuwepo watumishi akihubiri injili hata nje, unasikia injili kweli inakugusa kwamba ni tubu. Sasa anasema Bwana mwema, anawapenda wote, hata wamevaa matende wote nyewe wazuri. Kazi mbovu hizo, tubu wanadamu. Toka kwenye uchawi na uwakala, toka kwenye kazi mbovu. Tatembea na nguvu za shetani, mwisho wake nini? Utaishia wapi wewe majani? Unakaa kwenye matumaini ya uovu na wanajiigiza usipokuwa na macho rohoni kama malaika wa Mungu, huku ni pepo zimebebwa. Bwana ni mwema. Tukisimama kwa mtumishi, ni kwa kanisa moja mpaka tuliingizwa na wakala kwenye mtego. Tumtumikie mtumishi kwa viwango vikubwa. Jamani, hatuwezi kutoa kitu kinyonge kwa Mungu, na maandiko anayo ya uongo. Vidhaifu Mungu anakataa. Tununue friji ya nguvu, na wamama tuko wachache, tunalazimisha tununue friji ya nguvu. Acha nguvu za shetani hizo, toka kwenye mabaya, kauka tubu, acha uovu mwanadamu. Hatukuitiwa vitu wala pesa. Anasema kwamba nisione ufahari wa kitu chochote, bali msalaba wake Kristo. Yeye ndiye fahari yetu, yeye ndiye amani yetu. Hakuja na kitu mwana wa Mungu, alikuja na uzima wa milele kwa mwanadamu. Ache dhambi. Umekuta wapi fahari za dunia wewe? Umebeba humo nguvu za shetani. Amesema tusione ufahari wa kitu chochote, bali msalaba wa Kristo, kwamba yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, anaokoa roho zetu sisi na dhambi. Hiyo ndio fahari yetu. Wewe ukoje? Geuka, tubu, acha mabaya, usiasi maono ya mbinguni. Acha kuasi maono ya mbinguni, umebeba mambo ya dunia hii. Anakataa, anasema ni hapa kabisa mbele za mfalme Agripa kwamba siwezi kuyaasi maono ya mbinguni, siwezi. Mbingu zimenielekeza nini? Niache dhambi, niache nguvu za shetani, nimwelekee nani? Mungu na tii. Mbingu zimesema hivi. Mbona ona mambo ya dunia? Mbona nasi natembea na mambo ya hapa? Geuka mwanadamu, acha uovu, acha mabaya. Wengi ndani ya mioyo wameasi maono ya mbinguni, hawataki kuacha dhambi wanadamu. Dhambi ndio wanaichekea. Nguvu za shetani zinatenda kazi ndani ya mioyo yao. Anaelewa ikija hali ya hivi kama na hilizi zikidunda hizi chale, nimeambiwa leo nisiende hiyo safari. Ndio anayotembea naye, hataki Mungu moyoni. Geuka leo, wewe majani tu, tubu, geuka, toba ambatane na matendo yako. Usiseme nimetubu bado nazini, nimetubu bado naloga, nimetubu bado mwongo. Bwana, toba iambatane na matendo. Toba gani tena uko kule kule? Baba na pepo za utambuzi.
Nataka nimtumikie Mungu. Kabla hujatumika, acha uovu. Napenda mimi kuimba. Kabla hujapenda kuimba, penda kutoka kwenye nguvu za shetani. Sasa na nguvu za shetani ukamwimbie nani sasa? Umwimbie shetani tena? Geuka mwanadamu leo. Acha hayo mabaya ulio nayo. Hiyo ndio salama yako. Hiyo ndio salama yangu. Salama ya nafsi ya mwanadamu ni kukataa nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Huo ndio usalama. Salama sio hela unazotumainishiwa hizo, sio hela, sio majumba, wala sio pesa, sio magari wala nyumba za kifahari. Salama ya nafsi ya mwanadamu ni kugeuka kumwelekea Mungu mwenye nafsi katika roho. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu alikupa. Mimi amesema nawe jioni ya leo. Ni vizuri kanisa na makutano wengine wote kuchukua hatua moyoni, kutaka kukataa nguvu za shetani moyoni na kumwelekea Mungu aliyetuumba katika roho leo. Yesu alienda msalabani yu hai na amesema nawe. Fumba macho yako mahali popote ulipo, hata kama uko mbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo mesema na uumbaji wako, nafsi ya kila mmoja moja, ache nguvu za shetani kuelekee Mungu aliyetuumba. Kwa neema na rehema zako melituma neno hili Mfalme liwe uhai na wokovu kwa kila mmoja aliyesikia na kubali, kwa jina la Bwana aliye hai. Achilia neema yako Mfalme, maana umesema nalituma neno itimize mapenzi yake. Nafunga nguvu iliyo kinyume na neno hili, na bomoa madhabahu za kuzimu kwa jina la Bwana aliye hai. Bali neema yako inaokoa wanadamu funuliwe kwa mmoja mmoja, Mungu wa uzima. Baba, nakushukuru na kutukuza. Sante maana umeokoa wengi. Sante maana umejionyesha kwa mwenye nguvu. Tukufu heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru. Wote tuseme amen.